Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Ninashukuru Bwana Yesu kunipa nafasi ya kuongea nawe mama mwenzangu na binti wa Yesu kwa hili swala ambalo limekaa nami kwa kitambo, kwa kama siku chache hivi. Ninaomba nilizungumze kwa maana nikiwapewaga mzigo wa hivyo na kuliombea, ina maana kuna mtu linamhusu. Ningeomba limfikie, likampe moyo, likampe nguvu ya kusonga mbele, likampe jinsi, mbinu na namna mojawapo ya kuweza kuvuka. Nazungumza na kina mama wanaopitia mateso kwenye ndoa au baada ya ndoa. Mwingine yuko ndani ya ndoa, mwingine ni ndoa ile imekatika, imekwisha, imeharibika. Yaani mume huyu wa pili, mume hayupo. Wa kwanza yuko ndani na mume. Mpendwa wangu, nina neno kwako wewe. Kwa maana kila nikiingia magotini, Bwana Yesu haninyamazishi. Mara nyingi nikiingia magotini, sio kila, kwa sababu wakati mwingine nikiingia magotini ninakuwa napewa mzigo fulani, watoto, familia, watumishi, lakini mara kwa mara kina mama wanaopitia mateso, wanaopitia machungu, wanaopitia majaribu, hao nina ujumbe kwao, nina ujumbe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwenye Yohana Mtakatifu 11:35, vile ambavyo Bwana Yesu alitoa machozi, alilia kwa kile kilichowakuta wale waliofiwa na mpendwa wao. Ujue unapotoa machozi, Yesu yuko nawe. Anajua mapito yako, anajali, anathamini. Ukiona baadhi yetu tunapewa mizigo kama hii kuja kusema na wewe, ina maana Mungu anajua unachopitia. Yesu anajua unachohitaji. Yesu hajakuacha. Yesu hajakutupa. Hivyo pamoja na kuomba, nilichoitiwa ni kusema na wewe. Kuweka akili yako na ufahamu wako na roho yako, weka kila kitu mahali palipo sahihi, ili wewe usije mwisho wa siku ukapata hasara. Na hasara yake hiyo ina gharama kubwa sana isiyoweza. Unajua kuna hasara ambayo unaweza ukarudisha, ukarejesha. Hasara hii ni ambayo huwezi kurejesha. Nitakueleza hasara yake ni nini. Mama yangu mpendwa, mama mwenzangu mpendwa, binti wa Yesu, inawezekana uko na machozi kusema labda katika mapito ya maisha, hukuwa na maarifa ya kiroho. Sisi wengi tumepita huko. Siwezi kumhukumu mtu ambaye hakuwa na maarifa ya kiroho. Kwa mfano, Roho wa Mungu ananielekeza tu nisiseme tu na wenye ndoa au waliokuwa na ndoa, bali niseme na wanawake wote. Mwingine hukuwa na maarifa ya kiroho ya kutosha, hivyo ukafanya nini? Ukashiriki kwenye uasherati, yaani tendo la ndoa kabla ya ndoa. Matokeo yake kuna watoto, umezalishwa mtoto au watoto. Sasa maisha yako unayaona ni machungu. Hasa nazungumza na wamama ambao wanamfuata Yesu Kristo. Kwa dhehebu lolote lile ulilopo. Nimeitoa ujumbe, nimeambiwa waambie dhehebu lolote lile, mradi anajiita Mkristo. Jua Yesu anajua mapito yako. Ukisikiliza ujumbe ambao nilizungumzia, vikwazo vina mwanzo na vina sababu. Tukielewa vile vikwazo, tutajua tuanzie wapi kutengeneza. Basi kuna kujirekebisha, kuna kuomba toba, kuna kuingia maombi maalumu ya kujitenganisha na vitu kama hivyo. Lakini ngoja nirudi kwenye hili. Hasara. Hasara ya kupitia haya mateso. Usipoyafahamu, utabaki umeogelea, umezama kwenye yale mateso. Tukasahau shetani anatufanyaga hivi. Tunapitishwa hayo mateso, alafu yanatukamata fahamu, hisia, nafsi, kila kitu. Kwa nini? Shetani anatupotezea.
Anatupotezea mwelekeo, anatupotezea muda, anatupotezea nguvu zetu, anatupotezea wengine hata uchumi wetu. Anachotafuta yeye ni hivi. Kuna ujumbe mwingine nilizungumzia kuhusu nini? Tuelewe vizuri katika mapito yetu wanawake, uadui wa shetani na mwanamke alianzia bustani ya Eden. Na ule uadui Mungu alivyotoa hukumu wakati ule, shetani hakuachia pale, aliendelea. Shetani ana kisasi na mwanamke na uzao wa mwanamke. Ina maana uzao wa mwanamke ni nini? Watu wa kiume, wanadamu wa kiume na wa kike. Mume wako, baba watoto wako aliyekuzalisha ni uzao wa mwanamke, amezaliwa na mwanamke. Shetani anawinda hicho kizazi chote. Sisi, watoto wetu, dada zetu, kaka zetu, waume zetu, wengine mna wachumba, watarajiwa wenu. Pata maarifa ya kiroho binti yangu mpendwa. Pata maarifa ya kiroho, alafu ukae vizuri na Yesu, ukae vizuri na neno la Mungu. Hakuna kitakacho kushinda hapa duniani. Sitakwambia hutapita mapito. Kila mwanadamu lazima atapitia mapito. Ila hakuna kitakacho kushangaza, hakuna kitakacho kushtusha eti kikumalize nguvu hujui cha kufanya. Itakuwa likitokea hili, unajua ufanye nini. Likitokea hili, ufanye nini. Tena ukijiungamanisha vizuri kwa kutumia neno la Mungu, kwa jina la Yesu, ukijiunganisha vizuri na Roho wa Kristo, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, anakuambia hapa omba hivi, hapa fanya hivi, hapa nyamaza, hapa ongea, hapa nataka utoe toa madhabihu haya, hapa ingia maombi ya kufunga siku kadhaa. Anakuelekeza hatua kwa hatua, mpendwa wangu. Nirudi kwenye nia ya shetani katika yale mateso anayotupitia. Shetani anajua akishamzalisha mwanamama kabla ya ndoa, ameshampotezea uelekeo. Tena omba nusura yule mama apate kujua wokovu mapema. Ina maana atajua jinsi gani atengeneze na Yesu. Kwa sababu sasa ni nini? Ameshafanya huyu mdada, amezaa katika uasherati. Akitokea amepoteza uhai au akatokea unyakuo umetokea sekunde hiyo, amebebeshwa ujauzito, bado ni mjamzito. Mwingine amefanya uasherati, hajabeba ujauzito. Sasa vile hajaokoka, anajiamini, mi bado ninadai, mimi kijana. Mwingine mbaya zaidi yuko ndani ya kanisa, ni Mkristo. Mwingine kanisa linaitwa la kiroho, anajiita ameokoka, anashiriki uasherati. Mwingine anashiriki uzinzi. Shetani ampotezea ili aidha mauti imkute au unyakuo umkute, hajatubu, hajatengeneza na Mungu. Ye shetani anachotaka ni nafsi. Ndio hasira yake shetani. Kuanzia bustani ya Eden mpaka leo, mpaka Yesu atakaporudi, anataka nafsi nyingi kwa mabilioni iwezekanavyo. Tena shetani angepewa nafasi, angejitahidi apeleke wengi sana dunia, karibu asilimia kubwa kabisa kwenda jehanamu. Sasa unakuta katika mapito anatuweka focus yetu, mwelekeo wetu kwenye mambo ya mwili, majaribu. Kila mwanadamu lazima atapitia majaribu. Mradi anapumua atapitia majaribu. Haijalishi wewe unatunza utakatifu asilimia ngapi. Haijalishi wewe unasoma neno kiasi gani. Tusome neno, tutunze utakatifu, tumfuate Yesu, tusikilize sauti ya Roho Mtakatifu. Mwingine una neema, unaoneshwa maono, unaoneshwa ndoto. Lakini angalia mwelekeo wako uwe kwamba usikubali kupelekwa jehanamu. Sasa nije kwa mama wenzangu kwenye ndoa. Shetani mkakati wake ni hii. Anasababisha ndoa inavunjika. Mpaka kufikia ndoa kuvunjika, wewe mwanamama, wewe mke, ni lazima atahakikisha utapitia mapito ambayo yatakuletea uchungu, hasira na visasi. Nakwambia mambo ambayo ni ya uhakika na nimeyaona. Sasa kama mama au mwanamke usipokuwa na uelewa na ufahamu, utajikuta unasema, nina haki katika haya mateso, sina makosa. Unaelekea mawazo yako yanajaa hasira, uchungu, visasi. Na yule mtu anayetumika, ambaye hapa ninazungumza na wanawake, Yule mume ndio anaongeza vitimbi. Ndio shetani anampa nguvu zaidi, anampa jeuri zaidi, anampa jinsi gani ya kutesa familia. Sasa mama mwenzangu, usipojua usimame vipi duniani hapa. Na ninachozungumzia hapa, sizungumzii kanisa tu unaloenda. Kanisa lako lina mchungaji, lina kiongozi. Kama wewe ni Mkatoliki, lina padri. Kama wewe ni dini yoyote, una mchungaji, kuna kiongozi wa dini pale. Kuna kiongozi wa kina mama, kuna wachungaji. Lakini hili neno Roho wa Mungu amenisisitiza. Ninaamini ni Roho wa Mungu. Sidhani kama mimi nina akili ya kati ya shughuli zangu nizuiliwe, niambiwe uambie watu 1 2 3 4. Ni hivi, hakuna dhehebu duniani hapa litakaloweza kumpeleka mtu mbinguni. Msikwazike. Ngoja nifafanue maana yake ni nini. Kuna watu wako kwenye madhehebu ya kiroho. Yaani nazungumzia madhehebu ya kiroho, Biblia inahubiriwa 100%, nguo zinavaliwa za utakatifu ndefu mpaka chini, vichwa vinafunikwa, watu wanaomba mikesha, watu wanasoma neno, lakini yule atakayeingia mbinguni ni ambaye mmoja ametengeneza uhusiano wake na Yesu Kristo. Kutengeneza uhusiano wake kwa Yesu Kristo kivipi? Ukisoma maandiko yako sehemu nyingi sana sana, lakini hapa ninaongea kutoka moyoni leo, siku ya leo. Ambaye hajampokea Yesu Kristo sawa sawa na Biblia, soma kuanzia hata Genesis, soma Agano la Jipya, soma hasa zaidi Ufunuo wa Yohana. Wengi wanaogopa kusoma. Weka kwenye audio usikilize, utaelewa. Kule wanazungumzia waliovaa nguo nyeupe, mavazi meupe. Kule wanazungumzia atakayeshinda. Anayevaa mavazi meupe ni nani? Ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Humo ndani ya Biblia tumeambiwa tuwe watakatifu jinsi ambavyo yeye ni mtakatifu. Utakuwaje mtakatifu umeshika dini lakini ili neno la Mungu umelipiga teke? Sasa pamoja na kuingia mbinguni, nitakueleza faida za kutengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo vizuri. Uhusiano, yani faida pamoja ya kuingia mbinguni ni hapa duniani. Wale watoto ulioachwa nao au watoto ambao uko nao ndani ya ndoa mnapitia magumu, ni mamlaka gani utakuwa nayo usipokuwa na uhusiano mzuri na Yesu? Usipojiungamanisha na Yesu akupiganie kwa nguvu zake alizo nazo. Sina maana kukupigania eti atampiga yule mwanaume. Sio wanaume wote unajua wameandikiwa kuokoka. Na pamoja na kwamba sio wanaume wote wameandikiwa kuokoka, kuna wajibu mwanamke uliye kwenye ndoa. Ngoja nikwambie, kama hukujua, ulishaingia ndani ya huduma. Usiposimama vizuri kwenye nyumba yako, ukaangalia makwazo ya mume wako, na mbaya zaidi, mara nyingi nyumba za hivyo watoto huwa wanachaguliwa. Kuna baadhi ya watoto sio wanachaguliwa, wanatokeaga watoto ambao watakupitisha nao kwenye makwazo. Hapo shetani usipokuwa makini, shetani atafanikiwa kukukosesha mbingu. Maana yake nini akikukosesha mbingu? Akikukosesha mbingu ina maana utaishia kwenye moto na mateso ya jehanamu na milele. Siongei hivi kukutisha wala kukatisha tamaa. Ninakusaidia mwelekeo wako ukawe sehemu sahihi. Pamoja na wao kusababishwa hayo, unajikuta wengi ni Wakristo. Anaomba lakini maombi yake anapiga ngumi za hewa. Maana yake nini? Maombi yake hayafiki popote. Kwa sababu gani? Amebeba makwazo, amebeba machungu. Pili, anaomba hata yule ambaye anajitahidi kuachia yale makwazo na magumu, amedharau neno la Mungu, kashika dini. Kashika dini kuliko Biblia. Dunia hii siku za mwisho, wenye neema ya kufungua Biblia waisome na ikaingia ni wachache. Asilimia ile ninazungumzia inazidi kupungua. Kwa sababu gani? Wengi wamewekwa wako bize.
Maisha yanawafanya wako busy. Anakuambia mwanamama, sasa mimi nitafanyaje? Mimi ndio natunza watoto, watoto ndio kila kitu. Kwanza hizo statement tuziache, tuzikatae. Tuziache. Mimi huwa natubu pia ni mwanamke. Tuziache kwa sababu sisi sio kila kitu kwa wale watoto. Tunasahau kwamba kuna leo kuna kesho. Tunasahau kwamba sekunde yoyote ile Bwana Yesu akituita kutoka hapa duniani, wale watoto wataendelea kuishi. Kitu cha kwanza tutahukumiwa. Wale watoto wanajua kiasi gani cha neno la Mungu. Wale watoto tumewahubiria kiasi gani kuhusu mbinguni na jehanamu. Tunasahau kwamba wale watoto tunapopitia sisi, shetani anapotuweka kwenye hatari ya kuingia jehanamu, wale watoto nao wako hatarini. Isipokuwa mtoto yule ameokoka vizuri, anajua yale mapito ya familia ayaweke wapi moyoni mwake na mafahamuni mwake, yule mtoto anajenga chuki, hasira na yeye kujihurumia. Pepo zinaanza kumuingia. Ndio unaona ma depression, unaona kukata tamaa na maisha, unaona mtu mwingine anaingiwa na msichana anaingiwa na roho ya kusema, baba yetu si kututunza, ngoja nimsaidie mama nitoke nje mimi niende kutafuta wanaume. Kijana anasema na mimi ngoja nisaidie mama nitoke niende kutafuta huko hela, wizi, bangi, mambo ya kila aina. Huyu ni mama ambaye amefanya nini? Shetani amefanya nini? Amefanikiwa kumpoteza uelekeo. Na shetani alivyokuwa mdhalimu, siku hizi za miaka hii ya siku za mwisho, kuna mitandao na watoto wetu wana simu. Sijui umri wao ulioruhusu watoto wako wawe na simu, lakini kwa sababu moja na nyingine watoto wetu wana simu. Kama mtoto wako ana simu, ina maana shetani ana access naye kubwa sana, asilimia kubwa sana. Unachomwambia ndani ya nyumba, ujue kule nje shetani kamtayarishia watu wa kusema naye. Uamuzi ni wako, utahandle vipi simu ndani ya nyumba yako. Nikizungumzia kama mtoto ameshakuwa mtu mzima, huwezi kumzuia. Yaani ni mkubwa, miaka 12, 15, 10 na ngapi, 16, yuko chuo, sijui yuko sekondari, sijui yuko, unawezekana huna sauti ya kumnyang'anya simu. Inawezekana wengine hasa nchi za Ulaya, ukimnyang'anya simu unaweza kesi mpaka anaweza kakushtaki. Kuna vituko sana nchi ambazo shetani amezikamata. Mama mwenzangu, weka mwelekeo wako kwa Yesu. Kuna jinsi na namna ambavyo unataka uweke fahamu zako. Kuna mambo ambayo unataka ulishe akili zako na roho yako. Ninazungumzia neno la Mungu. Ninazungumzia mafundisho yanayofuata neno la Mungu ya kukusaidia wewe ukakaa katika njia ya kwenda mbinguni. Kwanza, ninaposema njia ya kwenda mbinguni, sina maana uache haya majukumu ya duniani. Mimi ninatengeneza uchumi kama wewe. Ninategemeza uchumi wa familia kama wewe. Ninapenda elimu. Nikipata nafasi ya kusoma ninasoma. Kuna kakitu ninasoma hata sasa hivi, huwa najielimisha na kitu fulani cha kunisaidia kwenye fani yangu. Ila mwana mama, usisahau tunavyopambania hapa duniani, mama yangu, mama mwenzangu, binti wa Yesu. Ikifika wakati tumeitwa muda wetu kutoka hapa duniani, tunaviacha mama, tunaviacha. Tena watakao vigombania hutategemea. Hao watoto ambao wanasema ngoja niwatengenezee watoto maisha, ninahangaika kiasi kwamba inakupunguzia muda wako na Yesu. Inakupunguzia muda wako wa kusoma neno. Inakupunguzia muda wako wa kutafuta uso wa Bwana. Kufunga, kuomba, sijui dini yako inakuelekeza vipi. Mimi ninavyojua mwanamke yoyote yule anatakiwa afunge na kuomba kila wiki. Kila wiki, tena zaidi ya mara moja. Kwa siku hizi za mwisho unaweza ukaanza mara moja kama ndio umeokoka sio muda mrefu. Nilipozungumzia wokovu, kuna linki hapa chini ya kupokea maombi ya maelekezo jinsi ya kumpokea Yesu sawa sawa. Chini hapa wanaita description, maelezo ya hii video. Mama mwenzangu, unataka muda wote unajitayarisha uwe tayari, unajichunguza. Mungu, haya mapito ninayopitia. Ndio maana ile somo nimesema la lile vikwazo. Ukilihitaji tumia linki, kuna linki hapo ya WhatsApp tutakurushia. Mama mwenzangu, ninakusihi sana. Ukiwa mwelekeo wako wewe ni uko karibu na Yesu, Unasema mimi pamoja na mapito duniani ninayopitia, mateso ninayoyaona, mateso niliyopitia, nikose mbingu kweli? Sitaikosa mbingu kwa gharama yoyote. Nazungumza kwa gharama yoyote. Hutaki kutoa masababu. Hutaki. Miili tunayoihangaikia itabaki hapa duniani inaoza. Itabaki. Tutengeneze uchumi, tutafute elimu, tusomeshe watoto, tuoze watoto, tuozeshe watoto, tuachie watoto urithi. Lakini bila Yesu ni bure. Ni bure. Tutaacha hapa mwili unaoza, sisi tutajikuta tuna hatari ya kwenda kuungua moto wa jehanamu. Kibaya zaidi, mateso ya maisha, mateso ya ndoa yamekufanya huna muda wa kusoma neno na watoto, huna muda wa kuwahubiria watoto. Unajua mama watu una huduma. Watoto wako nao walea na uliowazaa. Unajua sisi kuna watoto wa kulea na wa kuzaa. Wote hao lazima utafute jinsi ya kuwapenyezea Injili. Hasa siku hizi za mwisho. Mtoto wako unamuona ni mtoto, nitamuogopesha. Unaona wasomi, mimi nahurumiaga sana rafiki, wapenzi wangu wasomi wale. Wa mama wenzangu, nawaita wa mama zangu wapendwa, wapenzi wa mama, nawapenda sana. Mliokuwa wasomi, mnadharau mambo ya kiroho au mnaogopa. Kama una hofu ndani yako kusikiliza mafundisho yanayokufundisha mambo ya kiroho, ujue ndani yako kuna roho inaogopa usije ukajua. Na usipojua hutamfundisha mwanao. Usipomfundisha mwanao ata fall victim. Yaani nini? Atakuwa mateka. Atakamatwa na adui. Unakuta yule mtoto atatumika kufanya vituko vya, unaona machungu uliyopitia kwenye ndoa. Machungu umepitia na mume, whether yupo nje ya ndoa au yuko ndani. Mtoto atatumika kuendeleza yale mateso. Usipokuwa na ufahamu, unapambana na roho za aina gani? Udeal nazo vipi? Na kuhakikishia shetani atakuwa ameshafanikiwa. Utajikuta umeingia kwenye mtego wa shetani, amefanikiwa, usiingie mbinguni. Na utumike tena, uwe na hukumu ya kutosha. Acha uchungu unaombebea mume wako. Hukumu ya kuto kufundisha watoto wako kweli. Hukumu ya kuto kuwafundisha, unawafundisha watoto wanajifunza kwa mfano. Omba nao. Ndicho maana tuna maombi sisi tumerekodi. Kuna wengine wanasema mimi dhehebu nililotoka hatujajua jinsi ya kuomba vizuri kiroho, hasa kutumia maandiko. Kuna maandiko, kuna somo la toba, kutumia maandiko kwa kutubu kwa kutumia maandiko lipo, maombi mbalimbali, maombi ya kuombea nyumba, maombi ya kuombea watoto, tunayo hayo yote tunayo. Mungu alikuwa anajua na sababu. Kuna wale ambao sauti yangu wataisikia. Kuna wale ambao nimeitiwa. Kuna wale ambao mapito niliyopita mimi nilishamliliaga Mungu enzi hizo, miaka hiyo. Mungu siruhusu mapito ninayopitia yawe kawa bure. Ninaamini sio bure. Hata kama ni wachache nimeitiwa, hao hao wanatosha. Hatuko kutengeneza jina hapa duniani. Tunayaacha hapa ya duniani yote. Tunatengeneza njia ya kwenda mbinguni ukifika wakati wa Bwana. Na mpaka ufike wakati wa Bwana tunapambania tu tumetimiza kazi tuliyoitiwa. Mama mwenzangu, binti wa Yesu, tengeneza njia na Yesu. Kama ni binti ulizaa nje ya ndoa, usikate tamaa, tengeneza na Bwana, pokea wokovu, tafuta kanisa linalotunza utakatifu. Acha makanisa yaliyojaza watu. Ukivaa huko mapambo ni sawa, ukivaa vitu vya shetani ni sawa, ukipaka mavitu unachubua ngozi, unavaa ma makeup, unapaka manywele ya bandia, haijalishi yametengenezwa kiwandani au ilikuwa ni ya binadamu mwingine. Huyo mtu anayefanya hivyo, mama yangu, kama hukujua nisikie leo, anamkosoa Mungu. Na huyo mtu mamlaka yake ya kuomba mbele za Mungu asikilizwe yamepungua. Sisemi hayapo, kwa sababu Mungu ni mwenye rehema. Mimi siwezi kupima huruma ya Mungu akiomba huyu na akiomba huyu. Ila mamlaka, tunatakiwa tukemee mapepo yatoke kwenye watoto wetu, yatoke kwenye wababa wetu hawa, waume zetu. Haijalishi mume kakuacha, haijalishi mume alikuzalisha, mwanaume alikuzalisha kaenda. Kama una mtoto naye, mpendwa wangu, usipotubu kwa niaba yake na toba ikakubalika. Toba inayokubalika ni ya mwanamke gani?
Mwanamke aliyeokoka vizuri, aliyetunza uhusiano wake na Yesu, anaheshimu neno la Mungu, anamheshimu Mungu, anatengeneza njia na Mungu, toba yake itasikilizwa. Ambaye ameweka mguu mmoja duniani, mmoja kanisani, atakuwa anafanya nini nilivyosema? Anapigana ngumi za hewani. Hili neno sio la kumkwaza mtu, ni kumwambia ukweli. Kanisa lako linakubariki, endelea nalo, ila shiba neno la Mungu. Usiridhike na neno la Mungu. Tafuta mafundisho sawasawa. Kwa sababu gani? Hapo ulipo unatakiwa utengeneze njia yako na Yesu, uende mbinguni wakati wa Bwana ukifika. Inabidi Mungu akuchukue, akushike mkono, akupeleke safari. Tumeambiwa Mathayo 7:13 na 14, tumeambiwa tupite njia nyembamba iliyosonga. Ni gharama kuacha kuangalia TV, kuacha kuangalia YouTube, kuacha kukimbizana na mambo mengi ya dunia hapa, ukakaa ukasema ngoja nisome neno la Mungu. Ukakaa ngoja nifundishe watoto wangu neno la Mungu. Mungu nikae na ratiba. Wengine watoto wengine wana ratiba mbalimbali. Tusome neno la Mungu kila siku. Ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa. Ni gharama. Kuna watoto wako ambao ni wakubwa, wanajitegemea. Kila upate nafasi unaambia Mungu, nipe nafasi ya kuambia neno la Mungu. Unaichukua vizuri. Unaingia magotini, unafunga, unaomba kwa ajili yao. Watoto unaowalea, unasema Mungu, nafsi zao, unalilia nafsi zao. Huyu nimsaidie vipi? Hasikii, haelewi, anazidi vifungo. Ninamsema, unaingia maombi. Tutadaiwa. Usiniambie Mungu ametaka hapa duniani tuteseke, tuwe na mahangaiko na Ninazungumzia kusimama nafasi yetu. Watu tuliookoka tunamfurahia Bwana, tunafurahia maisha, tunafurahia neema za Bwana. Sisemi muda wote tunatakiwa tuwe tu ni machozi na kuwa serious na maombi, ila tusikubali shetani akatupotezea uelekeo. Shetani akatuweka kwenye njia, anatutoa njia ya kwenda mbinguni. Atutese duniani, atutese na milele, kwenye umilele. Mama mwenzangu, weka uhusiano wako vizuri na Yesu. Atakuelekeza mapito unayopita, ufanye nini wakati gani, useme nini, unyamaze wakati gani, uombe vipi, ufunge vipi. Mama mwenzangu, ninakusihi, ninakuomba, watoto wako shetani anavyowatumia kukuongezea mateso, kukuongezea makwazo, akuzuie kuingia mbinguni, uwaombee vipi? Utoe vipi sadaka juu yao? Ujue maombi yenye nguvu ni yale ambayo yanaambatanika na sadaka. Mbona yani mimi nachekaga kweli, na sio nacheka kwa vizuri, nacheka kwa masikitiko. Nasema Yesu wangu, tuseme maneno gani waelewe watu wa Mungu? Maana watu wa giza huwa wanatushinda maarifa ya kiroho. Watu wa giza hawezi kufanya kitu chake cha giza bila kuweka sadaka. Matambiko yanaenda na sadaka. Mtu akienda kwa mganga kienyeji anaenda na sadaka. Wanao sijui fanya wanapopata vitu vyao kwa shetani wanatoa sadaka tena kubwa sana. Sisi tuko kwa Yesu, tunategemea tusaidie, ila tunajua tunafundishwa yote aliisha msalabani, yaliisha, alimwaga damu. Hivi ile damu tunaiheshimu kweli? Hivi Yesu wetu alichokifanya msalaba wa Calvary tunakiheshimu kweli? Kama kiliisha, kwa nini Mungu bado amezungumzia mambo ya sadaka? Kuna sadaka za aina mbalimbali. Tafuta hilo somo. Mbona kuna sadaka za aina mbalimbali kwenye Biblia? Tunaambiwa madhabihu eti ni agano la kale. Asikudanganye mtu nani mpendwa. Uje unitafute inbox nikupe shuhuda. Shuhuda za madhabihu hasa kwa watoto. Nitakupa shuhuda. Nilipojifunza mimi hiyo siri, ninanyenyekea sana. Nakwambia kuna thamani. Ukiwa vizuri na Yesu, unamtafuta, unatii maandiko, unaomba, unafunga unavyoweza, na unatolea watoto wako madhabihu. Shetani hana budi kuachia watoto wako. Haijalishi wamefungwa kiasi gani. Haijalishi mtoto wako ni mlevi, bangi, uasherati, uzinzi, ni jambazi, haijalishi. Ndicho maana Unaona kuna vijana mataifa mbalimbali wao. Zipo shuhuda nyingi za kutosha. Zitafute zikupe moyo. Mama mtu alijua kuomba vizuri. Mama mtu alijua kukaa vizuri na Yesu. Ukisema uachie, ndio ameshaharibika, tufanyeje? Hukumu itatungoja kina mama. Tunaosema hiyo matamshi ya hivyo, hukumu itatungoja. Mungu akutupa watoto tuwaachie shetani. Mimi wa maombi yangu namwambiaga Mungu, Bwana Yesu, sikuzaa kuni za JEHANAMU. Watoto wangu sio kuni wa JEHANAMU. Hawatakuwa kuni wa JEHANAMU. Ni mimi upande wangu ninafanya upande wangu. Watoto wa kuzaa na wa kulea. Na wale ambao wamepitia sauti yangu wameisikia siku moja hivi nikiwashauri. Na waombeaga wote. Uamuzi wa mwisho ni wao. Wakiamua bado hawamtaki Yesu, mimi upande wangu nimefanya nini? Nimetimiza. Nimewashauri, nimewafundisha, nimewahubiria, nimeomba. Na sitanyamaza kuomba mpaka wakati wa Bwana ukifika. Hii sauti niko nayo na pumzi niko nayo, nitaomba. Kina mama ambao wanasikiliza maneno haya ninayoongea, ninawaombea. Wapo ambao wanapata neema, wanaelewa. Wapo ambao hawaelewi, naendelea kuwaombea waelewe. Wapo ambao walitumikaga vibaya katika mimi kuwatafutia suluhisho. Labda nilimtumia somo fulani, hakunielewa, akaongea vitu visivyo. Mimi naombea toba, nawaombea toba, sio kupenda kwao. Kwa sababu shetani anaweza akatumia mtu wakati wowote ule kusema kitu chochote. Hata mimi naongea na wewe, nisipokaa vizuri na Yesu, haijali. Shetani unajua haogopi wewe, sijui wewe ni nani, sijui unafanya sijui huduma gani, wewe sijui ni mke wa mchungaji. Haogopi. Anatumia mtu yoyote wakati wowote. Ametumika tu huyo, na naomba toba, hajui. Na ninaomba Mungu ampe neema, atengeneze. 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 Aje aseme mama fulani nilikusemaga kitu vibaya mimi siku fulani wakati fulani. Mimi sina neno. Nitamwachia, ila namuombea toba tu. Toba, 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 toba. Na waombea toba. Wote ambao walishasema hawakunielewa. Na waombea toba. Nini hawajui? Kwa sababu mimi niliyeitwa na mimi pia natafuta mbingu. Mimi pia ni binadamu. Unaona kama leo nimeanza kufundisha, yani mzigo nimeutua, hata kuomba mwanzoni nimesahau. Kwa sababu nilikuwa naliombea hili neno sana sana, Mungu nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi. Nitasema, ninaambiwa nenda anza tu kuongea, acha kupoteza muda unachelewa. Kwa sababu kuna mama fulani mahali fulani yuko pabaya. Kuna mama fulani anakata tamaa ya maisha. Kuna mama fulani shetani anamnongoneza vitu vya kukata tamaa ya maisha. Mwingine hata ajiondoe maisha yake hapa duniani. Kujiua, mapresha, madepression. Kuna mama mwingine unakuta uchungu, hasara za uchungu nimezungumzia, kuna video zingine nitajitahidi niziunganishe hapa chini ya hii description pia. Kwa wale ambao mtakuwa na nafasi au hamjui jinsi ya kuja kwenye kundi la mapokezi kuomba masomo. Mwingine kashampandikizia magonjwa mwilini. Ninaokoa nafsi ya mtu, sijui ni nani. Ninapolia, ninapomwombea Mungu, kuna Mungu amemweka maisha yako mama mwenzangu, machozi yako Mungu mwenyewe ndio anayahesabu. Umepitia mengi magumu. Ninachokuomba, futa machozi. Sitasema hutalia baada ya leo. Kunaweza ukapitia kitu kingine tena kikakutoa machozi. Ila ukishalia mama mwenzangu, futa machozi, ingia magotini. Ingia yale maombi saa nyingine. Mimi mara nyingi nina kigodoro changu hapa, saa nyingine tu ni chini sakafuni. Ingia magoti ya kulala kifudifudi. Lia na Yesu. Lia na Yesu. Mimi Mungu alivyoniita, sikuitiwa huduma ya kuenjoy kukunja nne na kuenjoy 100%. Kiukweli namshukuru Mungu kwa neema yake alivyoniunganisha katika hii huduma. Namshukuru Mungu sana na ninanyenyekea. Ila sisahau, nilishamwambia Mungu sitake nikasahau kwa nini uliniweka hai mpaka leo. Mungu nisisahau kwa nini umeniita jinsi ulivyoniita. Mungu usiniache kwa nini ninajua lugha mbili. Mungu usiniache nikajisahau. Nikajisahau kaja kunidai nafsi za watu. Hivyo mama mwenzangu, ninakusihi sana. Ninakusihi sana. Usikate tamaa. Njoo tuongee, Njoo tuombe pamoja, njoo nikupe moyo. Link iko hapo chini, ila usikate tamaa. Yesu anakupenda. Zipo shuhuda nyingi sana watu Mungu aliwabadilishia maisha yao. Sio wote wameitiwa kwenda mbinguni wakiwa na ndoa. Ila usiwe na hasira na yule mume. Ukute katika wewe kumrudia Yesu, yule akili itarudi. Mwingine inawezekana akili ameshapotea, yani kaenda mbali. Ila kule aliko, akikutana na Yesu kupitia maombi yako, umetimiza kazi yako. Akutane na Yesu aokoke, umetimiza wajibu wako. Whether arudi au asirudi. Kila siku Yesu akuite kutoka hapa duniani, umekuwa mbibi, unalea wajukuu, wewe unaendelea tu kumwombea toba huyo mzee mwenzio, mzazi mwenzio. Unamwombea toba huyo mume aliyekuacha. Unamwombea toba baba wa watoto wako. Ni kumwombea, kata mawasiliano ukishaokoka. Ndio ataweza kutunza watoto, labda mwingine anaguswa kutunza watoto, kutuma matumizi, sawa. Lakini weka mpaka mzuri sana. Tembea na Yesu. Mungu ataweza kukubariki na ndoa nyingine. Akikubariki huko vizuri na Yesu, yule mwekee heshima yake. Amekupa mtoto, usichukie mtoto, usilaani mtoto, usiwe na hasira na mtoto. Muombee toba yule aliyekuzalisha. Muombee toba. Utadaiwa nafsi yake pia. Ulizini naye, ulifanya uasherati naye, muombee toba. Muombee toba mpaka hasira, uchungu uishe. Na usifungue milango kule. Kata ile nani, uhusiano nini linaitwa kifungo cha nafsi. Na lile tendo ni agano la damu. Usije ukaenda mbele za Mungu ukaitwa kutoka hapa duniani, unaingia kuchoma moto milele. Tena bahati mbaya, dhambi ulioshiriki kwa kukubuhu ndio hiyo inateswa na mapepo, nasikia shuhuda zinasema. Na walioonyeshwa maono wapo. Kuna kanisa hata leo hii linaonyeshwa maono. Kuna wapendwa mpaka leo hii wanaonyeshwa maono. Jehanamu ni ya kweli, mbinguni ni ya kweli. Kilichonifanya nije kuongea yote haya ni nini? Yesu ana mzigo na mwanamama fulani. Yesu amesikia machozi ya mwanamama fulani. Yesu ameona moyo wa mwanamama fulani unavyomlilia. Haijalishi uko dhehebu gani. Haijalishi uko dhehebu gani. Yesu, machozi yako, nafsi yako ina thamani sana. Ndicho maana nikabebeshwa mzigo kama huu. Ninakuomba usikate tamaa na Yesu. Tengeneza na Yesu. Njoo tuongee, njoo nikutumie masomo mbalimbali unayohitaji, nitakutumia. Tembea na Yesu tu, tembea tu na Yesu, hata kuacha, hata kupungukia. Usiteseke duniani ukateseka milele. Kwa leo nasikia moyoni kwamba hapa imetosha. Ninaomba, nitaomba, nitafunga kwa maombi. Ninaomba iko linki hapo chini, ni kikundi cha mapokezi, kiko WhatsApp. Kuna namba tu za watumishi pale. Wewe njoo, sema jina lako, uko mkoa gani au mji gani. Nisubirie tu kwa sababu tuna tofauti ya masaa. Kama uko Afrika, kama uko Arabuni, kama uko sijui Canada, kama uko wapi, Australia, sijui wapi. Tofauti ya masaa, tuvumilie tu. Ingia pale, subiri. Ukiona amekuja ile kundi tuna la mapokezi, utaona wanakuja saa nyingine watu ambao ni wa shetani niseme. Yaani wanarusha zile picha mbaya. We nyamaza tu, ujue hatuhusiani nao. Tukija tunawafutaga. Ndio maana tuna kundi la mapokezi. Tuna kundi la kusoma Biblia ambalo tunakutumia ratiba yako wiki ya kwanza, ya pili, kukujengea ile dhana ya kusoma Biblia. Biblia zina video zake nyinginezo katika ile ratiba tumezitengenezea video za kukufundisha. Unasoma na zile video unajifunza kuchanganua maandiko. Nyingi ni za Kiswahili. Haya, kwenye kundi lile pia ukiwa na swali la kibiblia unauliza. Mle ndani ni watu ambao, kule ndani ni watu ambao wako serious na kwenda mbinguni. Mimi ninachokijua, vitu wanavyovituma mle ni kusaidia mtu aende mbinguni. Utakachoona kitakufaa mle, kuna watumishi wa Mungu, kuna wachungaji, kuna kina mama, kuna kina vijana, wanarusha neno la Mungu la kukujenga. Tembea na Yesu, weka ufahamu wako na Yesu, naye hatakuacha, hajakuacha. Ndio maana ninaongea na wewe, hatakutupa. Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante sana sana. Nanyenyekea sana kwa yale machache ulionitumia kuzungumza siku ya leo. Bwana Yesu, huyu mama unajua machozi yake, unajua mapito yake, unajua magumu yake anayopitia. Bwana Yesu, ninaomba mfute machozi, ninaomba mfariji, ninaomba mkumbatie, mtie nguvu Bwana, mwezeshe, mpe jinsi namna gani atapitia haya mapito. Ninajua utamvusha kwa jina la Yesu.
Nimeshaona umewavusha wengi, mimi ni mmoja wapo, na bado unazidi kunifundisha njia yako. Bado sijajua kabisa ninachopaswa kujua yote, bali unanifundisha, unaninyoosha kila siku. Na unaponinyoosha unanisaidia nitumike kwa wale ambao umeniitia kusaidia wakakaa vizuri na wewe. Bwana Yesu, mlinde nafsi, mwili, roho. Ninaomba toba, rehema na utakaso. Toba, rehema na utakaso Baba yangu. Toba, rehema na utakaso Bwana Yesu, kwa yale mawazo ya uchungu, mawazo ya hasira, mawazo ya mateso, mawazo ya kukata tamaa. Mwingine amepata mawazo hata ya kujiua, kukata tamaa, anachukia hata mtoto wake, watoto wake. Baba, ninaomba toba, rehema na utakaso. Ninaomba rehema. Kumbuka damu ya Yesu, kumbuka msalaba wa Calvary, kumbuka Bwana kwa ile damu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary. Ulisema tukitubu, Baba yangu, ulisema utaweka kwenye bahari ya usahaulifu. Ninaomba muweke katika maombi ya toba, aingie maombi ya toba, aanze upya na wewe, akupokee wewe ndani ya maisha yake. Kama alikuwa ameokoka lakini akapitia mapito, asijiaminishe kwamba mimi niliokoka miaka juzi, niliokoka mwaka jana. Kama anapitia mateso na mawazo anakuja mabaya mpaka ya kujiua, ya kukata tamaa, akupokee wewe tena, aanze upya na wewe, aanze safari vizuri na wewe, atengeneze na wewe Bwana Yesu, na apate mtumishi wa Mungu aliyesimama vizuri, akiri hayo mazambi, akiri hayo mateso, apite na wewe vizuri, atembee na wewe vizuri Bwana Yesu. Ninakuomba Baba, usimwache, mfute machozi, mshike mkono, ili Mungu Bwana, wakati wako ukifika, tujikute tunastahili Baba kuingia paradiso. Linda watoto wake, linda wote wanaomtakia mema. Bwana Yesu, nipe jinsi ya kuwaombea kina mama hawa, jinsi ya kuwaombea mabinti hawa, jinsi ya kuwaombea ndoa hizi, jinsi ya kuwaombea wababa hawa waliozalisha wanawake na wakawaacha hivyo, waliozalisha wanawake na bado wanazini nao. Neke hakashanda. Mungu wa mbinguni, niombe Bwana Mungu, moto wako ukapite pale katikati ya wanaotenda dhambi, wanaozini nje. Unisaidie jinsi ya kuomba Bwana Mungu, kule moto wawakie, warudi tu kwenye ndoa zao, warudi kutunza watoto wao. Walioingia kwenye mandoa mengine na wanaamani kwa kwenye hayo mandoa, Mungu watunze watoto wao, wasipande mbegu waliopanda ya uharibifu kwa wale watoto. Watoto wanaingia kwenye ndoa, wanarudia mateso walioona kwa wazazi wao, wanafanya yale mateso yaliyowatesa, wanaingia kwenye mambo mengi ya hujuma hapa duniani. Watoto waondoke hasira na wao wajue kuombea wazazi wao, wasigeuke kuwa kichomi mateso kwa ajili ya wazazi wao wanaowatunza. Bwana Yesu, kuna mengi ya kuombea, kuna mengi ya kuombea, kuna mengi ya kuombea. Nakushukuru kwa haya machache Baba, jina lako lihimidiwe, liinuliwe. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina.